Wanajeshi wa Ukraini wanapita katika hali ngumu sana katika maeneo mawili yanayodhibitiwa na Kiev katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Rais wa Ukraini amethibitisha hivyo juu ya taarifa ya wanajeshi wake kupitia hali ngumu katika eneo la Jamhuri ya Watu wa Donetsk huko Ukraini. Hali kwenye mstari wa mbele inabaki kuwa ngumu sana. Mapigano makali hufanyika kila siku kwenye njia za Kurakhove na Pokrovsk, Rais alisema kwa njia ya video ambayo imewekwa kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Na pia taarifa njema ni ya kwamba unao pia nafasi ya kushuhudia operation hizo au kushuhudia matukio hayo ya vita vya Urusi na Ukraini moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa za operation au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa nikiziweka. Hivyo basi na kukaribisha sana na karibia sana kujiunga nasi au kujumuika nasi ili pia nawe upate matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibia sana pia kule kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia uweze kupata matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Inakumbukwa wafanyakazi wakuu wa Ukraini walisema kwenye idhaa ya Telegram Septemba 10 ya kwamba hali ya jeshi la Ukraini ilibaki ngumu sambamba na mstari mzima wa mbele. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraini Alexander Syrskyi alikiri mapema mwezi Septemba ya kwamba wanajeshi hao waliopelekwa katika mstari wa mbele walikosa mafunzo, na pia alilalamika juu ya ukuu wa Urusi katika ndege, makombora, mizinga, vifaru, risasi na wafanyakazi. Utawala wa nchi ya Marekani pia wenyewe umedai ya kwamba hauamini matumizi ya silaha za masafa marefu za Magharibi dhidi ya Urusi kama yatasaidia Ukraini kubadili hali ya uwanja wa vita kwa kupendelea. Alisema hivyo naibu waziri wa habari wa Pentagon Sabrina Singh katika mkutano wa kawaida kwa waandishi wa habari, ambapo pia alisisitiza kuwa sera ya Marekani kuhusu swala hilo haijabadilika, ambako kwa mujibu wa Singh, waziri wa ulinzi Lloyd Austin amekuwa wazi sana ya kwamba kuondolewa kwa vizuizi hakutakuwa risasi ya fedha, sio uwezo mmoja utakaoshinda vita au ghafla wanajua wafungue kitu kwa Waukrania, alisema hivyo. Awali rais wa Urusi Vladimir Putin aliwaambia waandishi wa habari ya kuwa Ukraini haina kabisa uwezo wa kuingia ndani kabisa mwa Urusi katika eneo la nchi yake au katika baadhi ya maeneo ya nchi yake bila usaidizi wa nchi za Magharibi, kwa sababu inahitaji zaidi ujasusi kutoka kwa satellite na safari za ndege kufanya hivyo. Na alidokeza kuwa nchi za NATO sasa sio tu zinajadili uwezekano wa Kiev kutumia silaha za masafa marefu za Magharibi, lakini kwa kweli zinaamua ikiwa zitahusika moja kwa moja katika mzozo wa Ukraini. Putin alisisitiza kuwa Moscow itafanya maamuzi kutokana na vitisho vinavyoelekezwa kwa Urusi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov kwa upande wake yeye alisema kuwa Moscow inafahamu kuhusu uamuzi wa nchi za Magharibi kuhusu kushambulia ndani mwa maeneo ya Urusi na kutumia ishara sahihi kwa Kiev, ambako kulingana yeye alisema Urusi itajibu mashambulio hayo kwa njia ya kukata maneno. Licha pia hivyo, kutokana na maoni ya kijeshi, ya kisiasa na kiteknolojia, Urusi iko tayari kabisa kutetea maslahi yake katika eneo la Arctic. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov alisema katika mahojiano ya mfululizo wa makala iliyopatiwa jina la Mapinduzi ya Sovieti. Wanaona NATO ikiongeza mazoezi kwa kiwango kikubwa kuhusiana na majanga yanayoweza kutokea katika eneo la Arctic. Nchi yao, yani nchi ya Urusi, iko tayari kikamilifu kutetea maslahi yake kijeshi, kisiasa na kwa msimamo wa teknolojia za ulinzi, Lavrov alisema hivyo. Waziri huyo pia ameendelea kusema kuwa NATO inazidi kuvutiwa na eneo la Arctic, ikidai ya kuwa muungano wa kaskazini mwa Atlantic pia una maslahi yake huko kutokana na eneo la kijiografia, ambapo Norway ilikuwa mwanachama mwanzilishi wa NATO. Kwa hivyo wanasema wanahitaji kuzingatia kile kinachoendelea huko. Mwanadiplomasia wa juu wa Urusi aliendelea alisema ya kuwa hata hivyo Arctic si eneo la muungano wa Atlantic Kaskazini. Sergei Lavrov pia amebainisha kuwa nchi nyingi ambazo sio Arctic zinavutiwa na miradi kwenye ukanda huo, wakiwemo washirika wao wa kimkakati, yani China pamoja na nchi ya India. Mwisho wa taarifa hii, na pia nakushukuru sana kwa muda wako, na pia nakukumbusha kwamba unaweza pia ukakaribia sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi za operation zimekuwa zikipatikana. Hivyo basi nafasi nawe unayo ya kujiunga nasi au kujumuika nasi moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000, basi utakuwa umekamilisha vigezo vya kujiunga nasi. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibu sana muda wote pia ambao utawiwa kujiunga nasi au utakapowiwa kupata matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraine. Asante. Hii ni JMTV na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo.